Halo. Siku moja Mungu akasema na Eliya, akamwambia Eliya, nenda kajionyeshe kwa mfalme Ahabu ya kwamba nipo hapa ili nishughulike na hawa watu. Na kiukweli yale maombi ya watu ya wana wa Israeli yalifika mbele za Mungu. Walijutia dhambi yao, walimwambia Mungu, tumekosea, ndio maana ukame umetupata, ndio maana njaa kali inanuka kati yetu, naomba Mungu tusamehe. Walipoomba rehema kwa Mungu, Mungu akamtuma Eliya, nenda kwa Ahabu. Kwa nini akaseme na Ahabu? Akamwambia Ahabu kosa lake, ili kupitia ujumbe ule wa Eliya, Ahabu apate kubadilika na nchi nzima ipate kupona. Eliya alipokuwa anakwenda kwa Ahabu, akakutana na mtumishi msimamizi wa nyumba ya mfalme aliyekuwa anaitwa Obadia. Sema Obadia. Jamani, haleluya. Mfalme alikuwa amemtuma Obadia, akasema mimi naenda upande huu, wewe nenda upande huu, tafuta kila mahali ambapo utakutana na maji, tafuta kila mahali utakao kwenda kukutana na maji, ili angalau wanyama wetu wapate maji, tusife wote, maana ukame unatisha. Kwa hiyo wakakuta kwamba ni lazima watafute maji. Obadia akaenda upande huu, mfalme Ahabu akaenda huku, lakini kote walikokwenda maji hayakuwepo. Eliya akakutana na Obadia, akamwambia, nenda kamwambie mfalme wako Ahabu, mimi niko. Si mlikuwa mnanitafuta kila mahali mwambie niko, nenda kamwambie. Tutakuta hapa hapa nilipo. Obadia akasema, ukienda Mungu atakuondoa hapa. Na yule bwana alivyo na hasira, alivyochukia kwamba nchi inakauka, haina maji, haina chakula, ataniua mimi, kwa nini unipeleke huko nikauawe? Eliya akamwambia Obadia, nenda utanikuta hapa hapa, uje na mfalme Ahabu. Jamani, haleluya. Ahabu akaambiwa Eliya yupo. Kwa hiyo kwa hasira mfalme akaenda, anakutana na Eliya uso kwa uso, anamwambia, ni wewe Eliya mtaabishaji wa watu wa Mungu? Eliya anamwambia, si mimi, ila wewe Ahabu na mke wako Yezebeli, ninyi ambaye mume wao mumelikosesha taifa zima la Israeli. Leo linaabudu mabaali, leo linatumikia masanamu, leo limemwacha Bwana. Ninyi ndiyo mmeleta shida, na ndio maana ukame huu umetokea nchi nzima kwa sababu ya dhambi na madudu ambayo mfalme umeyafanya mbele ya watu hawa. Lakini sikiliza sasa, nenda kaniletee wale manabii 450 wanaomtumikia Baali na manabii wa Maashera 400, wakusanyika wote mahali pamoja. Ule mlima unaitwa Karmeli, wakusanyika wote mahali pale. Alipowakusanya mahali pale, Eliya akasimama akasema, ukame huu na shida hii ambayo umeipata leo ni kwa sababu ninyi mmemwacha Bwana. Halo. Halo. Taabu mnayoipitia leo ni kwa sababu mmemwacha Bwana. Na ni kweli, maisha mengine au mateso mengine tunayoyapitia sisi leo kwenye maisha ni kwa sababu mahali fulani tulimwacha Mungu. Kwa hiyo ili mpate kupona, mvua inyeshe, rudini kwa Mungu. Lakini akasema, kwa sababu mioyo yenu imemwamini Baali kama Mungu, na mimi namjua Mungu ninayemsema habari zake, nataka tufanye jambo moja. Tutaleta ng'ombe wawili. Halo? Ng'ombe wangapi? Ng'ombe wa kwanza atatolewa dhabihu na wale manabii wa Baali. Ng'ombe wa pili atatolewa dhabihu na mimi. Na kwa kuwa Baali ni Mungu na mimi nina huyo Mungu ninayesema habari zake, katika hawa miungu wawili, Mungu yeyote atakayeshusha moto kwenye hiyo dhabihu tutakayoitoa awe ndiye Mungu wa kweli. Mnasemaje? Watu wote wakasema iwe hivyo. Mungu atakayeshusha moto ndiye awe Mungu wa nini? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Huyo awe Mungu wa kweli.
Kwa hiyo akasema that's good. Ninyi mnayemtumikia Baali mko 450. Anzeni kwanza. Mkianza ninyi mlio wengi, mimi nitamalizia baadaye. Kwa hiyo wale watu asubuhi wakamchinja yule ng'ombe, wakamweka kwenye madhabahu, wakaanza kuita, kuomba Baali, Baali utusikie, shusha moto Baali, jitetee leo Baali, watu hao wasikutoroke. Halo. Halo. Wakaomba sana. Eliya akasema inawezekana amelala, maana kazi zilikuwa nini? Nyingi, amelala. Kwa hiyo mwamsheni. Wakapiga mangoma sana ili yule Mungu Baali afanye nini? Aamke. Lakini Baali sio Mungu aliye hai, hakuamka wala hata hakusikia. Wakaenda mbali zaidi, wakachukua viwembe wakajikatakata ili angalau damu inapotoka imshawishi Baali ashushe nini? Moto. Lakini Baali haoni wala hasikii, hayupo. Mwisho ilipofika majira ya jioni, Eliya akasema yatosha sasa, kama ni jitihada za huyo Mungu wenu mumefanya, naomba na mimi sasa hameni huko kwa Baali, njoni huku kwangu, tuone huyu Mungu huyu ninayemtumikia mimi atashusha moto au na yeye atakuwa kama yule. Haleluya! Akaambia chimbeni, chimbeni shimo, chimba mfereji wa vipimo viwili vya mbegu. Unapoongea juu ya vipimo viwili vya mbegu ni karibu sio chini ya ukubwa huu, shimo refu huko chini, ni kama vile msingi wa nyumba. Walipochimba vipimo viwili vya mbegu namna hii, shimo hilo, akasema ondoa udongo wote. Kwa hiyo wakatengeneza mahali atakapojenga madhabahu, yani atakapotoa hiyo dhabihu kwa Mungu. Alafu akawaambia tafuteni mawe 12 makubwa. Wakaweka mawe 12 mle ndani. Haya mawe 12, kila jiwe liliwakilisha kabila moja la nani? La Israeli. Jamani, haleluya! Waisraeli ni wako makabila mangapi? 12. Kwa hiyo mawe 12 yakawekwa mle ndani. Alafu zikaletwa kuni. Zilipoletwa kuni akachinjwa yule nani? Ng'ombe. Nyama yake kawekwa juu ya zile kuni. Alafu akawaambia jazeni mapipa 4 ya maji. Halo? Wakajaza mapipa 4 ya nini? Akasema nendeni mwage kwenye hayo mawe juu ya hiyo madhabahu, mwageni maji juu. Mapipa 4 ya kwanza yakazama juu. Akasema leta tena 4, duru, mapipa 8. Leta tena 4, duru, 10 na ngapi? Anaongea kilele makabila 10 na ngapi? 12 ya Wanaisraeli. Kwa hiyo pale pote chini pakajaa nini? Maji. Kuni zote zikajaa maji. Ling'ombe lile lililochinjwa likajaa maji. Na nyinyi Kijitonyama mnajua kabisa kwamba kuni zenye maji zinawaka kama petroli, si ndio? Halo? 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 Kuni na maji ni vitu viwili visivyo, moto na maji ni vitu viwili visivyopatana. Kwa hiyo kuni zilizoingia maji haziwezi kuwaka. Utapuliza puliza na wewe unaweza hata ukaumia tu, maana zimeloa, ni mbichi. Mwanaume aliloweka zile kuni, mwanaume aliloweka yale mawe, mwanaume aliloweka kila kitu ili kudhihirisha ukuu wa Mungu, ya kwamba Mungu hakuna asiloliweza. Yeye ni mfalme, yeye anatawala, yeye ni Bwana. Halafu akawaambia watu wote nisogeleeni. Wote wote wakasogea wamsikilize huyo Bwana. Akapaza sauti akasema, e Mungu, nimefanya hivi ili watu hawa wajue kwamba wewe ni nani? Ni Mungu. Shusha moto, maana ndio ahadi yetu. Atakayeshusha moto ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Hajamaliza sala yake, moto ukafanya nini? Ukalipuka mahali pale. Andiko linasema ukateketeza ile sadaka yote, kuni zikateketea, ukalamba na maji, maji yote yakaisha. Yale mawe yakasagika yakawa kama majivu namna hii, yani jiwe jiwe limesagika, utafikiri vumbi hivi, vile Mungu alivyo mkuu. Jamani, haleluya! Unajua kilichotokea? Watu wote wakapiga kelele, wakasema Bwana ndiye nani? Bwana ndiye Mungu. Jamani, jina la Yesu libarikiwe.
Bwana ndiye nani? Mungu. Kwa maana nyingine, hatutamtumikia tena Baali. Tunakubali kubadilika, tunakubali kuacha madudu haya. Leo tunamrudia Mungu aliye hai. Haleluya! Tunamrudia Mungu wa Eliya. Tuko tayari kumtumikia Mungu wa Eliya kuanzia leo. Eliya, watu wote walipokiri Bwana ndiye Mungu, akaagiza akasema, kamata manabii wote wa Baali 400 na ngapi? 450 wote kamata. Akawakamata akawapeleka kwenye kijito kimoja kinaitwa Kishoni, akawachinja huko wote. Kwa nini aliwachinja? Ili kuondoa uovu na ile mbegu iharibuyo idanganyayo watu, akawaangamiza wote huko, wakapotea. Halo. Sasa kwa nini anafanya hayo? Anaondoa, anasafisha mji, anaondoa yale madudu ili watu wamrudie Mungu. Lakini bado sio hilo. Baada ya kutakasa nchi, kutakasa watu, ili aombe sasa mvua ifanye nini? Hiyo ndio agenda, ndiko tunakokwenda huko. Na nimekupa hiyo background ili uweze kuona tunaenda wapi. Baada ya kuwateketeza wale, akamwendea mfalme Ahabu. Akasema, Ahabu, twende mlimani. Kwa hiyo wakapanda kwenda mlima Karmeli. Yeye Ahabu, Eliya pamoja na Ahabu na watumishi wao wakapanda mpaka kule mlimani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini waende mlimani? Waende waombe, wamsihi Mungu ashushe mvua, wamsihi Mungu. Eliya alitamka hakutakuwa mvua mpaka kwa neno langu. Kwa hiyo Ahabu amepanda mlimani. Baadaye, baada ya of course ya maombi, Eliya anamwambia Ahabu, kaa chini ule, vaa na nguo zako, maana alikuwa amevaa magunia, na yeye analia kwa Mungu kwamba tusamehe Mungu, tuomba uonyeshe mvua. Ambia haya, vaa vizuri, kaa chini ule chakula cha. Eliya alipokuwa kule anaomba, alipanda na mtumishi wake, akamwambia Mungu, kweli nilikuomba mvua isinyeshe ili watu hawa watiwe adabu. Watiwe nini? Yaani wasaidiwe kurudi kwenye ufahamu, watubu dhambi yao, wakurudie wewe Mungu uliye wa kweli. Na hiyo imetokea. Saa hii wanakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu. Saa hii wanakiri ya kwamba wewe unatosha. Saa hii wanakiri ya kwamba wewe ndio Bwana utendaye miujiza. Naomba leo nisikie tena, wanyeshe, wape ruhusa mvua inyeshe. Jamani, haleluya. Achilia mbingu mvua inyeshe, atenda makubwa mvua inyeshe, ili watu hawa waendelee kukutumikia wewe daima, kwa maana ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa daima. Alipoomba maombi hayo, akamtuma mtumishi wake akasema, hebu panda huko juu mlimani, huko juu zaidi huko, angalia upande wa mashariki uone kama kuna wingu kutoka baharini linaloashiria mvua. Jamani, haleluya. Biblia inasema yule kijana alipanda. Alipopanda akarudisha majibu akasema, Bwana wangu, hakuna chochote, yaani anga ni jeupe, hakuna dalili kabisa ya mvua. Wakati mwingine tunapoingia kwenye maombi, kumbuka tunaomba kwa imani, tunamtafuta Mungu kwa imani. Usimtafute Mungu kwa kuona kwa macho, unapenya hizo mbingu, hilo anga kwa imani. Jamani, haleluya! Hata kama huoni kile kitu unachokitamani kwa macho, lakini imani yako ikusaidie kuona kwamba Mungu anasikia, Mungu anajali, Mungu atatenda sawa sawa na mapenzi yake kama ulivyoomba. Jamani, haleluya! Anamwambia yule mtumishi asema, hebu nenda tena mara saba. Yaani nenda ukishachungulia, kaa kidogo pumzika, alafu tena nenda kaangalia. Njoo tuombe tena, nenda. Akafanya hivyo mara saba. Mara ngapi? Namba saba maana yake ukamilifu wa Mungu. Alipokuwa naenda mara ya saba, andiko linasema akaona kawingu dogo kama kiganja cha nani? Kama wingu dogo kama mkono wa mtu namna hii hapa, kadogo namna hii. Mtumishi wa Mungu Eliya akatiwa nguvu, imani yake ikatiwa nguvu, akatamka neno la ushindi akasema, mwambie Ahabu hapo alipo aache na kila kitu, akimbie mbio, panda gari lake, atelemke mbio, Asije akachelewa, maana mvua inayokuja ni nyingi, itamzuia njiani. Ondoka pale, anaanza safari ya kuteremka kutoka mlimani arudi Yezreeli. Alipokuwa akiteremka Eliya, jamani, haleluya, na yeye ilibidi aondoke kule mlimani, mvua isifanye nini, ikamzingira. Andiko linasema Mungu akamtia nguvu, akamtia nguvu viuno vya Eliya. Hebu nisome ule mstari pale, anasema mstari wa 46, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akajipinda, na yeye afanye nini? Akimbie. Akapiga mbio. Andiko linasema mbele ya Ahabu. Ahabu alikuwa kwenye gari, alikuwa kwenye nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu hakuwa kwenye gari, alikuwa anakimbia mbio, na alikuwa wa kwanza kuingia Yezreeli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, na mvua ilinyesha kubwa sana.